Kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga amependekeza kuundwa kwa serikali ya mpito ambayo itaongoza nchi kwa muda wa miezi 6 wakati katiba ikifanyiwa marekebisho ili kupunguza nguvu za rais.
Different new presidential system.
Katika mazungumzo maalum na shirika la habari la Reuters, Raila pia amesema yuko tayari kuzungumza na Rais Uhuru Kenyatta kuhusu mabadiliko hayo ya katiba katika juhudi za kupunguza uwezekano wa ghasia kutoka kwa watu wa makabila madogo wanaohisi wametengwa katika mamlaka ya nchi. Kiongozi huyo wa muungano wa upinzani NASA amesema tayari zipo dalili za mivutano itokanayo na mapungufu katika katiba iliyopitishwa mwaka 2010.
You can see that there's a lot of uneasiness.
Sio vigumu kung'amua kwamba kuna hali ya wasiwasi nchini.
People are talking about secession.
Baadhi ya watu wanazungumzia kujitenga, na hizo ni dalili za jamii yenye kujipiga vita yenyewe.
So on. But those are symptoms of a society that enacted in 2010.
Tunaamini kwamba muda umewadia wa kuitazama upya katiba ya mwaka 2010.
We think that it's now time for us to revisit it.
Kenya ambayo ina makabila 44 imekuwa na marais wanne tangu ilipopata uhuru mwaka 1963, watatu miongoni mwao wakiwa kutoka kabila la Kikuyu, mmoja akiwa Mkalenjin. Wafuasi wa Raila Odinga ambao wengi wanatoka makabila mengine wanahisi wananyimwa fursa ya kuchukua uongozi wa nchi. Rais wa sasa Uhuru Kenyatta ametangazwa tena kuwa mshindi wa uchaguzi mpya wa rais uliofanyika Oktoba 26, lakini Raila amesema kuwa idadi ndogo ya walioitikia uchaguzi huo inaonyesha kukosekana kwa imani ya wapiga kura kwa Uhuru Kenyatta. Amesema ili kupata mabadiliko yanayohitajika, Kenya inahitaji serikali ya mpito itakayokuwa na wawakilishi kutoka pande zote za kisiasa.
What we are calling for requires a little longer time.
Tunayoyapendekeza yanahitaji muda mrefu, lakini kwa muda mfupi tunataka uongozi wa mpito utakaoshirikisha kambi zote za kisiasa katika kuandaa uchaguzi huru na wa haki.
In the meantime, we need to have an interim society after all these changes in order to have a proper, free and fair election.
Odinga amekionya chama cha Jubilee cha Rais Uhuru Kenyatta akisema kwa vyovyote vile upinzani hautasalimu amri.